Yo watu wangu, na ningependa kuwashukuru sana leo hii. Kumbukwe leo ni siku kubwa, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka ni wa 2021. Hapa ni katika chuo kikuu cha Zetech pale ambapo graduation, yani sherehe zinaendelea. Watu wameweza kufika kwa wingi kusherekea kwa kuhitimu masomo yao. Hebu ungana nami moja kwa moja hadi tuweze kupatana mmoja wana wale ambao wamehitimu, tupate kusikia maoni yao. Hali namna gani? Uko salama eh?
Kabisa.
Kama kawaida mimi najulikana kama Joseph Gilisho. Tungependa kutambua angalau majina yako ili watu ambao wanatizama show wapate kugundua majina yako.
Anaitwa Evans Nderitu, yes, the graduate ama Governor 048.
Evans Nderitu. Leo ni siku kubwa sana hapa katika chuo kikuu cha Zetech. Tungependa kusikia, je, unajihisi vipi kuhitimu masomo yako katika chuo kikuu cha Zetech?
Nashukuru, nina furaha sana.
Naam.
Leo ni siku ya siku.
Kweli.
Naanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, safari imekuwa si rahisi.
Naam.
Alafu niwashukuru wazazi wangu, babangu na mamangu, wale wote ambao wamenishikilia.
Naam.
Niseme nimehitimu na safari bado ni fupi.
Naam.
Najua naenda mbali.
Kweli. Na kweli kuna wale watu ambao wangetamani kusikia ni changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo katika safari yako ya masomo?
Changamoto zipo na changamoto zitakuwa hapo kila siku, lakini baada ya changamoto kuna mwangaza.
Naam. Kweli. Aha.
Lakini niseme kwanza karo, kulipia karo, alafu lazima ujikaze masomo, lazima uchukue wakati wako usome vizuri ndio upite vizuri na kufanya mazoezi.
Naam. Kweli. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hiyo basi kama ambavyo amesema, anasema anaitwa Evans Nderitu, ni mwanafunzi aliyekuwa akisomea hapa katika chuo kikuu cha Zetech. Leo amehitimu masomo yake. Ni siku kubwa, siku ya furaha kwake katika maisha yake, siku ambayo hatowahi sahau. Leo hii anatuambia kwamba kila mchumia juani hulia kivulini, kwamba safari imekuwa na changamoto, lakini hatimaye ameweza kufanikisha masomo yake katika chuo kikuu cha Zetech. Jambo lingine ambalo ningependa kuuliza kaka Evans, je, tumeweza kusikia kwamba wewe una jina lingine, Governor 048. Tungependa tu uweze kutufafanulia kidogo jina hilo linamaanisha nini?
Na mimi hujiita Governor 048.
Naam.
Wajua kaunti zote Kenya ni 47 na 47.
Naam.
Yangu sasa ni 48. Mimi ndo kiongozi pale.
Naam.
Lakini si eti ni kaunti kama zingine, ni ile tunaongea na watu, naweza kupata nafasi kuzungumza na watu kuambia bado lile ambalo unalenga kwa maisha unaweza lipata.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sana sana tunazungumza na vijana kama vijana wenzangu hivi.
Naam.
Alafu ile ni kaunti ambayo mimi ndo gavana, alafu mgombea huru, siegemei upande wote wa kisiasa.
Naam. Naam. Naam.
Vile nitaambia viongozi wenzangu ama magavana ambao wanatafuta kuchaguliwa kwa muhula wa pili, tufanye kampeni za amani na uongee na watu wako kama vile ambavyo mimi naongea na watu wangu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Nimefurahi sana kusikia kwamba Gavana 048 ni kaunti ambayo umejiongezea wewe, wewe ndio kiongozi pale, na ni kitu kizuri sana maanake ni ubunifu wa hali ya juu. Vile vile kuna watu ambao wanatizama show hii na wangependa kufurahia kujua ama kutambua wazi kwamba ni kozi ipi ambayo umeifanya katika chuo kikuu cha Zetech. Maanake sasa ukisema vile ni kama umeegemea pande ya siasa. Mimi huenda nikasema umeweza kufanya maneno na kisiasa siasa. Hebu tueleze tu.
Mimi si mwanasiasa, japo naelewa siasa vizuri.
Naam. Naam.
Tukizungumzia siasa nitakuelezea mambo mengi vizuri sana, lakini nimefanya taaluma ya wanahabari.
Unachambua siasa. Naam. Naam.
Kwa sasa nimekuwa pale attachment kidogo, nimejifunza funza 1 2 3.
Naam.
Ukienda pale YouTube channel yangu inaitwa Evans JK TV.
Naam. Yeah.
JK ni abbreviation ya jina la babangu.
Naam.
Kwa hivyo wanahabari ndo mimi nimeenzi kuwa mwanahabari tangu nikiwa mtoto, na niko sure ama na imani ya kwamba nimefikia lile ambalo nimekuwa nikilenga.
Naam.
Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, tuko hapa kutangamana. Baada ya hapa tutakuwa pale Thika kusherekea tu.
Naam.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo ametuarifu, ametujuza kaka Evans Nderitu, bila shaka alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Zetech. Leo hii ameweza kutia nanga katika safari yake ya masomo hapa. Kumbuka, kila kilicho na mwanzo kina mwisho, na hayawi hayawi huwa na kila kitu kina mwisho wake. Hivyo leo anaondoka kule nje kupambana na maisha, kupambana na hali ya maisha, kwani sasa akiwa amehitimu ana vyeti. Langu tu ni kuwahimiza tuwe wavumilivu na wenye subira kila wakati. Niite Joseph Gilisho, mwanahabari wako kutoka hapa.